Unanichezea. Sasa unakuja na mbinu zingine, unajifanya mtoto mdogo. Nimekugundua.
Nilijua tu utanijua kwa sababu uwezo wako ninaujua, lakini tambua kwamba sasa hivi mimi hapa nilipo nina uwezo wa kujibadilisha kuwa mtu yoyote yule na kitu chochote kile, ila ni vile tu sina uwezo wa kuua. Ndio pona pona yako.
Wewe.
Kaka, hutaki kujua hata mahali nilipo? Hutaki kupeleleza hata nilipozikwa? Mimi najua baba yetu alikuachia mkoba, una nguvu sana, lakini unafanya kwa matumizi yako wewe mwenyewe.
Dada, nashindwa kupata kivuli chako. Laiti kama nitakipata kivuli chako kinielekeze mahali ulipozikwa, nguvu ya kukurudisha ninayo.
Wewe muongo, unanidanganya. Mkoba una nguvu nyingi sana, kwa nini ushindwe kupata kimvuli changu? Sasa nisikilize, kama hutaki kupeleleza, nitawafanya walionifanya niwe hivi, hawatapata furaha kwenye maisha yao tena.
Dada, usifanye hivyo, usifanye hivyo, hizo ni hasira. Nimekwambia nalihangaikia hili na nguvu nilizonazo ni kubwa, lakini bado kivuli sijakipata, na nahakikisha lazima nitakipata tu. Lazima nikurudishe. Sio kwamba hainiumi, inaniuma sana. Nitakusaidia tu.
Sasa kama hutafanya hili kwa wakati, nitajua mimi nifanye nini.
Baba Wandema, Baba Wandema. Kasisi.
Aya.
Mume wangu, umekutwa na nini?
Aya.
Hebu niambie.
Nimekutwa na nini? Kwa nini?
Hivi unajua umeletwa hapo hoi hoi, ujitambue.
Kaletwa hoi na
wewe kasisi.
Mama Ndema, mke wangu, wewe unakunywa pombe?
Haya, nimeanza lini kunywa pombe mume wangu?
Sasa kama sio pombe hiyo nini? Yaani kupumzika kwangu hapa mimi nimeokotwa. Mimi naumwa.
Baba, umeokotwa huko barabarani ukiwa umeanguka. Watu wamekuleta hapa hujitambui wala hujielewi kwa lolote.
Yaani mnakazana kabisa. Kaokotwa. Ngala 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 ngala. Jamani. Na nyinyi mmechoka ya kuongea sasa. Jamani. Haya. Kama mnasema nyinyi msije kaokotwa, sije kalokota. Wewe si tumekutana pale. Unasema unaenda sokoni.
Mimi baba.
Sasa
Tangu nimeamka leo mpaka sasa hivi muda wote nipo na mama tu, nimeshindana, sijatoka kwenda sehemu yoyote.
Haya, nanyi sasa ubishi wenu endeleeni wenyewe, maana mtu akilala mnaanza ngala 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 ngala.
Sasa unaenda wapi baba Ndema?
Niache.
Jamani, ataanguka mzee.
Anaanguka, nani anaanguka? Changanya. Aya.
Sasa unaenda wapi mume wangu?
Niache nikafanya kazi zangu. Sasa nataka kuongea sana.
Shangazi, wewe ndo unayenikimbiza muda wote. Shangazi, najua sijahudhuria msiba wako, lakini unanichosha shangazi.
Na kwa nini hukuhudhuria mazishi yangu?
Shangazi, nilikuwa kwenye chumba cha mtihani na ndio maana sikuweza kupata ruhusa.
Baba yako hajakwambia chochote?
Hajaniambia chochote zaidi. Mara mwisho alinipigia simu na kuniambia taarifa ya msiba wako.
Naona una akili za baba yako, kasoro urefu tu. Wewe mrefu, yeye mfupi. Sasa basi, kuna mchezo nataka tucheze.
Maembe. Hivi Wandema, kumbe komba anakulaga maembe.
Be mama. Mama ndo nalijua hilo leo.
Mwanzo nimeenda ule mwembe pale chini ule pale umeiva, lakini ndo komba amewayala maembe. Nikasema ngoja nije na haya tu yale basi. Jamani, mbona naongea peke yangu? Wewe Wandema.
Samahani mama kwa hiki nitakachokuuliza. Tena samahani sana mamangu kama nitakuwa nimekukosea. Ila sina budi, inabidi tu nikuulize. Hivi mama, huyu mwanaume huyu ambaye tunaishi naye humu ndani, yaani babangu wa kambo, kwani mama ulimpendea nini?
Wandema, kwa nini unauliza hivyo mwanangu?
Mama, mimi nahisi kabisa mwanaume hakupendi. Angekuwa anakupenda wewe, kile kitendo alichokifanya mamangu ulikifurahia? Atakuwa hajapenda nini mama, kati ile dando uzima wako wewe?
Labda hajamwamini mangapi mwanangu. Unajua mwanangu, kitu ambacho ukijui, huyu baba kipindi cha ujauzito wako alinikuta nao mimi na amekulea wewe vizuri tu, Na wala sijawahi kuona akikupiga mbele yangu. Ana upendo mkubwa sana huyu baba. Isitoshe, si unaona mashamba yote haya mwanangu tunamiliki yote. Kwa hiyo yani ukisema ana upendo mimi nakushangaa.
Aha, sasa nimeshapata picha mama. Kumbe tupo hapa siku zote tunataabika kwa huyu mzee ni kwa sababu hiyo moja ya mashamba yake haya na hizi mali zake mama ndo zinatuweka hapa siku zote hizi.
Wandema, kwa nini una maneno sana? Unajua kwamba unaongea na mamako eh? Mimi sio rafiki yako wala shoga yako wala wewe mnaocheza mdako huko. Mimi ni mama, unahitaji kuniheshimu. Unabwaje tu mama mama mama, maana yake nini? Mimi si mamako? Unatakiwa kuniheshimu Wandema kama mama.
Lakini mama, kunipiga ibadilishi ukweli, na nitaendelea kuongea hivi mpaka siku nitakayoona umebadilika.
Wandema, maneno gani ya kuniambia mimi haya? Nenda mwana kwenda tena, nenda polini, mambo huko ya kule na wanyama wakali ovyo, lione kwanza. Nenda, unasusa, nafikiri mimi nitashindwa kula au nitashindwa kuosha hivi vyombo? Yaani watoto wa siku hizi, watoto wa kike bwana. Ah! Nenda nakwambia, nenda, wala unibabaishi.
Tulishirikiana kwenye shida na raha. Wewe Mangapi, kwa hili utanisamehe sana baba, utanisamehe mara 70. Mangapi? Sio nasema kusamehe mara 70. Sasa nisamehe mara 70. Hapa sikuachi salama. Piga tu. Utanisamehe tu.